Siku iliyofuata Getruda alifika geto kwangu, nikamkaribisha ndani akaketi kitandani kwangu. Nikaketi katika stuli moja iliyokuwa geto. Lakini nilikuwa namtazama sana kwani jinsi alivyo da hatari aisee. Ni mwanamke mzuri sana, yaani nashindwa hata kumuelezea, lakini nitamuelezea japo kidogo. Maji ya kunde rangi yake, ana mwili sio mnene sana wala sio mwembamba sana. Umbo mmoja da hatari sana, mfano wa Agnes Masogange. Yaani kama alivyo Masogange, japo maisha yake sio mazuri kama Masogange. Uzuri wake ulinifanya nijiulize maswali mengi sana nikiwa nafikiria kilichotokea Getruda akiwa anaongea nami, lakini mawazo yangu hayakuwa pale. Nilifikiria kama kweli Getruda anaweza kuwa nami, lakini nguo aliyokuwa amevaa ilimuonyesha namna alivyoumbika. Umependeza sana aisee. Asante Di, lakini nimekuuliza hujanijibu. Kitu gani? Unanipenda? Nilikueleza kuwa itachukua muda kidogo kusahau. Sijui kama nakupenda au sikupende. Naomba nifungue zipu ya brozia. Sawa. Nikafungua zipu. Ghafla Getruda akageuka na kunasa mdomo wangu kwa busu mubashara. Nikajikuta nashindwa kufanya alichoniambia nifanye. Nakupenda Di, nahitaji kupumzika. Nilishindwa kumjibu kwa kuwa kwangu ilikuwa kama naota na sijawahi fanya hivyo hata mara moja. Mchezo mchezo ukazidi. Nikahisi tofauti kubwa mwilini. Naomba Di, usiogope. Eti mimi nipo hivi, sijawahi kutembea na mwanaume katika maisha yangu. Naomba leo uwe wa kwanza na wewe ndio mume wangu. Nilishindwa kuongea chochote, lakini kiukweli moyoni mwangu nilikiri kuwa kama yupo hivyo kweli ndiye atakuwa mke wangu, hakuna kumwacha wala. Mambo yakaiva kwa mara ya kwanza kuvunja amri ya sita. Aisee, siwezi kukuelezea kilichotokea kwa kuwa ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvunja amri ya sita. Getruda alitamka maneno yaliyofanya nibadilike ghafla. Nakupenda Di, wewe ndio mume wangu, baba wa watoto wangu, naomba niamini na usisikilize ya watu. Naomba ndani ya miaka hii mimi nawe tujipange tuishi pamoja, mume wangu. Nilikaa kimya kwa muda, baadaye nikaamua kuongea. Nami naamini kuwa wewe unanipenda. Sasa maisha yangu yanahamia kwako kwa sababu ya kitendo kilichokifanya. Naamini nitakupenda na wewe ndiwe mke wangu, kamwe sitokubali uende mbali nami. Getruda alikuwa akilia, sijui alikuwa akilia kwa sababu gani, kwani nilimuuliza sana hakuweza kunijibu hadi alipomaliza kulia. Unafanya kazi gani? Huwagi msafi kila ninapokuonana na wewe. Sina kazi maalum, ila kwa sasa nafanya kibarua kwa rafiki yangu aitwaye Isaac. Lakini ndani ya siku hizi mbili nitasafiri kwenda Sumbawanga. Sawa mume wangu, nitafunga na kuomba kwa maisha yako yabadilike, kwani naona unawaza sana mume wangu. Asante mpenzi. Tukaenda kuoga, lakini nikiwa namtazama, kwani sikuwa naamini kwa mwanamke wa sasa. Tulipomaliza kuoga, Getruda akajiandaa na safari ya kurudi nyumbani kwao. Akaomba nimsindikize. Tukiwa njiani, nilivaa ujasiri wa ajabu sana, kwani kwa mtaani kwetu sikuwahi kuonekana nikiwa na mwanamke yeyote nikiwa nimemshika mkono, lakini sikuwa najali chochote. Nilipokaribia nyumbani kwao Getruda, nikamuaga na kumwambia nitamtafuta kwa simu. Nikaondoka kurudi zangu geto. Nilipofanya usafi geto, mawazo yakanijia juu ya Queen, mwanamke aliyemtenda kwa dhati, lakini matokeo niliyopata ni maumivu. Nikakumbuka kuwa wema na ubaya ni hapa hapa duniani, lakini nilifikiria namna alivyoongea pia Getruda. Nikaanza andaa nguo na vifaa vingine vya safari ya kwenda Sumbawanga kupeleka mzigo. Siku iliyofuata tukaanza safari ya kwenda Sumbawanga nikiwa na dereva Isaac. Stori zilikuwa nyingi, lakini sikuweza mficha rafiki yangu juu ya kilichokuwa kimetokea jana. Nilishangaa sana pia. Akanisihi niwe mwaminifu kwa Getruda kwani mwanamke wachache wenye moyo kama wake. Tulifika Sumbawanga usiku wa saa 2, kwani wakati huo barabara haikuwa nzuri, ilikuwa ikirekebishwa vipande vipande, deviation nyingi ni hatari kwa gari kubwa yenye mzigo.
Tukalala asubuhi kama ilivyo siku zote. Nikafanya kazi zangu za kuhamisha mzigo wa chokaa na kufungua kamba za belti za gari. Isaac aliniletea simu iliyokuwa ikiita. Pokea simu, alisema Isaac. Halo. Mambo vipi? Salama, niambie. Nilikuwa naomba kuongea na wewe. Nina kazi. Sawa, naomba basi unitaarifu. Nikakata simu na kuweka mfukoni. Ikapigwa simu tena. Ah, huyu msumbufu sana, anataka nini tena? Nilipoangalia vyema nikaona Getruda ndiye alikuwa ananipigia simu. Mambo vipi? Hapana, sio safi hata kidogo. Kwa nini tena mama? Hujanipigia simu siku ya leo. Unajua nakuwa nina wasiwasi nisiposikia sauti yako wala kukuona mume wangu. Mimi nipo salama. Mmefika salama mume wangu? Nipo Sumbawanga, tulifika salama. Unaendeleaje mpenzi? Naendelea vizuri, ila huku utarudi lini? Ninahitaji kuongea na wewe. Nitakuja, lakini sijui ni lini, maana sijajua ratiba za bosi zinakaaje kwa ndani ya wiki hii. Sawa, nitakusubiri, usijali, ni jambo la kawaida tu. Niliongea na Getruda kwa muda mrefu huku nikiwa hata hesabu ya mzigo uliokuwa ukishuka sifahamu. Lakini Isaac alikuwa akiendelea na hesabu hadi mzigo ulipomalizika kwenye gari. Twende tukale chakula. Sawa, nakuja. Nikamwaga Getrude na kwenda kula chakula nikiwa namuelezea Isaac kuwa nilikuwa naongea na Getrude. Akaniambia kuwa kwa sasa natakiwa kuwa makini sana na nisimwamini sana kwani wanawake wanadanganyika haraka. Tuliondoka mgahawani, tukafunga turubai za gari na kamba na safari ikaanza kurudi Songwe. Safari ilianza mida ya saa 8 mchana. Siku hiyo hatukupata hata gunia moja la nafaka, lakini nikiwa njiani niliongea tena na Getrude. Jamani, nikaanza taratibu kubadilika mawazo, mitazamo na mambo mengine kama mavazi na usafi pia. Tulipofika Songwe ilikuwa siku ya pili toka tutoke Sumbawanga. Kituo chetu cha kulala ilikuwa ni Tunduma, karibu na stendi ya mabasi ya mikoani. Nikafanya kazi zangu na baadaye kuondoka kurudi nyumbani. Nilipokuwa njiani, SMS za Queen zilikuwa zikitiririka kwa wingi. Nilikuwa nafungua nazisoma na kuziacha kama zilivyo. Alikuwa analaumu sana. Nilipofika nyumbani nikawakuta wadogo zangu nikiwa na mizigo ya nyumbani, namaanisha vyakula, mafuta na vitu vingine. Kwani nilikuwa nikitoka kwenda mbali, ni lazima nifike nyumbani na hivyo vitu, kwa kuwa nilishazoea kumwona baba akifanya hivyo.